Tutakuwa tunaangalia Kiswahili KCSE, Kiswahili karatasi ya pili, ile sehemu ya sarufi. Tunayo maswali hapa na majibu kwa ajili yako. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe hapo chini, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru. Swali la kwanza, taja vipasuo viwili vya mdomo. Vipasuo viwili vya mdomo ni pa na ba. Swali la pili, taja sifa tatu bainifu za sauti zifuatazo. O ni ya nyuma kati, viringwa. Sh ni kikwamizo. Si guna, cha kakagumu. Alafu cha unaambiwa andika maneno yenye miundo ifuatayo ya silabi. Irabu na irabu, kuna neno ua. Neno liko na konsonanti tatu na irabu, alafu konsonanti na irabu. Hilo neno ni mbweha. Ili kupita maswali kama haya ni vizuri kuangalia mitihani tofauti tofauti ambayo wanafunzi wamefanya, na kuangalia ile sehemu ya sarufi, kufanya mazoezi mara nyingi iwezekanavyo. Kuna swali linalofuata, weka nomino zifuatazo katika ngeli mwafaka. Ukuta uko katika ngeli gani? Ukuta uko katika ngeli ya uzi. Manukato yako katika ngeli, manukato yako katika ngeli ya ya ya. Swali linalofuata, ainisha viambishi katika neno lifuatalo. Neno lenyewe amekuchezea. Amekuchezea itakuwa a, me, ku. Hivyo vyote ni viambishi awali, ame na ku. Alafu chez ni mzizi, ea ni viambishi tamati. Ni muhimu sana uangalie ile kazi ya ngeli. Ile ni kazi ya kidato cha kwanza. Uangalie maneno tofauti tofauti ama nomino tofauti tofauti katika ngeli tofauti tofauti, manake ni vigumu sana kukosa swali katika mtihani wako wa mwisho ama mtihani wa KCSE karatasi ya pili. Swali linalofuata unaambiwa eleza maana ya mzizi. Eleza maana ya mzizi. Mzizi ni nini? Ni sehemu ya kimsingi katika neno yenye kubeba maana kuu na ambayo haibadiliki. Kwa hivyo mzizi huwa hubadiliki na hubeba maana kuu. Tunga sentensi kudhihirisha dhana tatu za kiimbo. Hii ni kazi ya kidato cha kwanza. Taarifa. Tunga sentensi inaonyesha taarifa. Mama ameenda sokoni. Tunga sentensi ambayo ni swali, utarudi saa ngapi? Sentensi ambayo inaonyesha mshangao, kumbe wewe ni polisi. Alafu mwisho ombi, tafadhali nipe maji. Matumaini yetu kwamba umeweza kubonyeza alama ya like, kengele na alama ya like. Unaambiwa katika swali linalofuata, weka shada katika maneno yafuatayo. Ulikuwa umepewa neno darasani, unaweka pale, unaona tumekuwekea, alafu neno pazuri. Kama tulivyokueleza ni kwamba shada huwekwa katika silabi ya pili ya neno kutoka mwisho. Unahesabu silabi ya kwanza, ya pili kutoka mwisho wa neno, unaweka shada pale. Alafu unaambiwa kanusha sentensi ifuatayo. Sentensi yenyewe, waliwapiga na kuwafukuza. Itakuwa Katika kukanusha itakuwa hawakuwapiga wala kuwafukuza. Hiyo ndio kukanusha. Alafu unaambiwa sahihisha sentensi ifuatayo katika njia tatu. Sentensi yenyewe, huko alipoenda mna utulivu. Huko alipoenda mna utulivu. Kusahihisha kwa njia tatu. Kwanza, huko alikoenda kuna utulivu. Pili, hapo alipoenda pana utulivu. Alafu humo alimoenda mna utulivu. Sentensi hii inajaribu kuangalia ama swali hili linajaribu kuangalia ama mtahini anaangalia iwapo unajua ile ngeli ya mahali. Ndio unaona wamekuletea ile sentensi ili waweze kuona iwapo unajua ngeli ya mahali. Ni vizuri urudi pale tena kidato cha kwanza uweze kuangalia hiyo kazi. Unaambiwa swali linalofuata, akifisha sentensi ifuatayo. Ulikuwa umeandikiwa bila kusahihishwa vile unavyoona. Kuna alama tofauti tofauti zimetumika. Kuna sentensi yenyewe ilikuwa inasema nitawapa kazi leo alasiri, mwalimu alisema. Kwa hivyo unaweka alama za usemi, alafu ukimaliza unaweka alama ya kituo, alafu unaandika pale mwalimu alisema. Alafu swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao. Sentensi yenyewe, wewe ulifanya kazi kwa bidii. Wewe ulifanya kazi kwa bidii itakuwa wewe utafanya kazi kwa bidii. Unaambiwa uandike katika wakati ujao. Taja kwa kigezo cha muundo aina tatu za sentensi. Taja kwa kigezo cha muundo aina tatu za sentensi. Kuna sentensi sahili, sentensi ambatano, sentensi changamano. Swali linalofuata, tumia orejeshi katika sentensi zifuatazo. Somo ambalo hupendwa nchini ni Kiswahili. Weka orejeshi. Somo lipendwalo nchini ni Kiswahili. Sentensi ya pili, ufisadi ambao unachunguzwa umezidi. Itakuwa ufisadi uchunguzwao umezidi. Sentensi ya mwisho ama swali la mwisho, tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi ya ritifaa. Ni vipi ama ritifaa hutumika vipi katika lugha ya Kiswahili? Kwanza, kuonyesha sauti ya king'ong'o kama vile neno ng'ombe, ama neno king'ong'o pia inaonyesha ile ritifaa. Kuonyesha silabi iliyoachwa kama vile ameenda kulala, inaandikwa ameenda kama vile umeona tumeandika pale.